Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, mgeni rasmi wa hafla hii na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana maridhiano, kamati ya maadili, Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Daktari Israel Maasa, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa jumuiya yetu, Mheshimiwa Kamishna Mambosasa ambaye leo amechomoa kuongea, lakini sisi tulimkaribisha kama mdhamini, hatukumkaribisha kama jeshi la polisi, lakini itifaki zao wanazijua wenyewe. Mheshimiwa Baba Askofu Mwakiborwa, mwana maridhiano, kaka yetu Juvent, mratibu wa taifa, Mheshimiwa Chifu Antonia, mwenyekiti wa machifu Tanzania, ambaye pia huko katika idara ile. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa pia nitambue baadhi ya viongozi ambao pengine wamesahulika kutambuliwa. Tunaye mwakilishi wa Budha, ndugu yetu Panansekara, ungesimama kidogo, akiwakilisha madhehebu ya Budha. Tunaye mzee wetu, ungesimama kidogo, stand up please. Lakini pia tunao ndugu zetu wa Singasinga, Mr. Petipal yuko hapa. Lakini tunaye pia Alhaji Masudi Nduvini, mwana maridhiano, karibu sana. Maria Msaada, tumekusikia. Lakini tunaye mwenyekiti wetu wa kamati ya maadili Alhaji Mole kutoka kule Kilimanjaro, akifuatana na baadhi ya wajumbe. Kanal Musa yuko hapa na wengine wako mikoani hawakuweza kuja wote. Lakini pia baadhi ya kamati kuu waliopo hapa, nimemwona Mheshimiwa Maulid, mbunge mstaafu, mjumbe wa kamati kuu. Nimemwona Mheshimiwa Bibie, mwanasheria wetu. Nimemwona Bi Amina Mkumba yuko pale. Wajumbe wetu wengine wengi wako mikoani. Lakini pia nimemwona Mchungaji Kabonaki yuko hapo. Nimemwona Bishop Peter Kimanza na ujumbe wako wote. Nimemwona Sheikh Ahmed Jalala, Maulana wa Shia Ithna Ashar. Lakini Fatma Kikidis, mratibu wa jumuiya, tuna waratibu wawili. Wakurugenzi pia tunao ambao wamekwisha tambulishwa, Bi Mariam Tambo, Bi Aisha Mpatila, Sanga, nadhani wamekwisha tambulishwa. Lakini pia maaskofu na wachungaji wote mliopo hapa mnaweza kusimama kwa ujumla wenu wote, wachungaji, maaskofu wote mliopo, asante sana. Mchungaji Kalata, mwenyekiti wetu wa GMT wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia mashehe mliopo mnaweza kusimama, tunatambua. Lakini pia Jumuiya ya Maridhiano Ilala, Jumuiya ya Maridhiano Ilala, asanteni sana. Jumuiya ya Maridhiano Kinondoni, asanteni sana. Jumuiya ya Maridhiano Ubungo, asanteni sana. Jumuiya ya Kigamboni, Jumuiya ya Maridhiano Kigamboni, wana JUAKITA mliopo, asanteni sana. Odo Mama Odo na idara zote mliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliopo waliohudhuria ni wengi na hatuwezi kuwataja wote viongozi, lakini nitambue uwepo wenu wote kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi kwa leo kupata fursa ya kuhudhuria katika shughuli hii adhim ya uzinduzi au utambulisho wa idara zetu tatu ambazo tulizoanza nazo. Hizi ni idara ambazo tumeanza nazo, lakini bado mwongozo wako tunauhitaji sana ili tuone tunaanzaje. JMAT ni nini? Mheshimiwa Katibu Mkuu amekwisha ongea kuizungumzia Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini mimi nataka nizungumze katika eneo moja la kutuleta pamoja kama Watanzania, kama wanadamu. Wanazuoni au wasomi wetu walizungumzia kitu kinachoitwa kulliyati sharia, kulliyati sharia au maqasidi sharia, yani makusudio ya sheria tulizo nazo. Na hizi ni jitihada za wanazuoni katika kustambit baada ya usomi wao kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakaona kwamba makusudio ya sheria tulizo nazo hasa, makusudio ya sheria tulizo nazo hasa, makusudio yake ni matano mpaka sita. Kusudio la kwanza ni kuhifadhi nafsi, kwamba nafsi ya mwanadamu ni lazima ihifadhiwe, ni lazima ilindwe, isidhuriwe na mtu mwingine kwa namna yote ile, au hiyo nafsi yenyewe isijidhuru yenyewe, ni haramu. Hili ni moja kati ya makusudio ya sheria za Mwenyezi Mungu ambazo amemwekea mwanadamu. Kwanza ni kuhifadhi nafsi yake, lakini kusudio la pili ni kuhifadhi mali, hifdhul mali, yani mali ni lazima ihifadhiwe, mali isidhulumiwe na mtu mwingine, isiibiwe na mtu mwingine, au hata aliye na hiyo mali asiharibu na akaitumia vibaya. Makusudio ya sheria inataka hivyo, mali ni lazima ilindwe. Pili ni kuhifadhi kizazi, hifdhu nasli, kizazi au nasaba ni lazima ihifadhiwe, kwamba kila mtu ajulikane ni mtoto wa nani, mama yake nani, baba yake nani, ukoo wake unakwenda mpaka wapi. Nasli, kizazi ni lazima kilindwe, ni lazima kihifadhiwe. Lakini jambo la nne ni kuhifadhi dini, hifdhu dini. Dini ni lazima ihifadhiwe, kila mtu kwa dini yake ni lazima aihifadhi, na mwingine pia asiharibu nini dini ya mwingine, na hata akimuhitajia katika dini yake basi atumie namna nzuri badala ya kumkashifu au kuharibu dini ya mtu mwingine. Hifdhu dini, dini ni lazima ihifadhiwe. Lakini makusudio ya tano ni kuhifadhi akili, hifdhul aqli. Akili ni lazima ihifadhiwe, si ruhusa mtu yoyote kuharibu akili ya mtu mwingine, au yeye mwenyewe mtu kuiharibu akili yake akatumia dawa za kulevya, bangi na kadhalika. Ni haramu kuharibu akili. Akili ni lazima ilindwe. Na kusudio la sita ni kuhifadhi nchi, Hifdhul watan, nchi ni lazima ihifadhiwe, nchi ni lazima ilindwe. Kila mtu ana nchi yake na kila mmoja kuipenda nchi yake ni ibada na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Hii tofauti tulizo nazo kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya, yule ni Mwirani, yule ni Mmarekani, yule ni Mganda. Mataifa haya Mwenyezi Mungu anatambua uwepo wake, na ndio maana hakuna ambaye anaweza akamwingilia mwingine, na akifanya hivyo atasababisha uvunjifu wa amani na kumwaga damu. Hifdhul watan, kila mmoja ana jukumu la kuhifadhi nchi yake. Sasa tunapokuja katika kuhifadhi nchi, ndipo hapo tunaona kwamba ni lazima tuwe na mahusiano, kwa sababu ndani ya nchi moja tunaishi watu wenye makabila tofauti, watu wenye imani tofauti tofauti, na watu wa nchi ile huwa wanakuwa ni ndugu, ukhuwatul watan, udugu wa kinchi. Kuna siku moja mtu mmoja alinihoji, Sheikh Alhadi, kwa nini nyinyi mnasema Wakristo ni ndugu zenu? Akatoa aya Qur'ani inasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Akatoa hadithi almuslimu akhul muslim, muislam ndugu yake ya muislam. Uelewa wake kwamba kwa ushahidi huo kwamba Wakristo si ndugu zetu, lakini niliona ufinyu wa uelewa wake juu ya Uislamu alionao, kwa sababu udugu hauishii hapo tu. Udugu uliouzungumza ni udugu ukhuwatul iman, ni udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani, Waislamu wao kwa wao ni ndugu na Wakristo wao kwa wao ni ndugu. Huu ni udugu wa imani. Lakini hunaka ukhuwatul insaniya wa ukhuwatul wataniya, uko pia udugu wa kibinadamu na uko pia udugu wa kinchi, kwamba sisi tumekutana hapa ni ndugu kama Watanzania, sisi ni ndugu, lakini pia tuna udugu wa kibinadamu, ukiacha udugu wa imani zetu katika Ukristo na Uislamu wetu. Na tukiangalia Qur'ani yenyewe, Qur'ani imesajili udugu wa kibinadamu katika aya nyingi, udugu wa kibinadamu katika aya nyingi. Mfano, watu wa Nuh walikadhibisha mitume ya Mwenyezi Mungu, yani waliwafanya waongo. Kadhabat qaumu Nuhin almursalin, watu wa Nuhu waliwafanya mitume yao kuwa ni waongo. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, kumbukeni alipowaambia ndugu yao Nuhu, hivi nyinyi hamumchi Mwenyezi Mungu? Mnakadhibisha manabii wa Mwenyezi Mungu, mnawafanya waongo. Nuhu ameitwa ni ndugu yao. Udugu huu si udugu wa imani, kwa sababu wale walikuwa hawataki manabii na Nuhu alikuwa ni mu'min, lakini Mungu Nuhu ameitwa kwamba wale ni ndugu zao. Huu ni udugu gani? Ni ukhuwatul watania. Huu ni udugu kwa sababu walikuwa wanaishi katika nchi moja, au ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu, akhuhum Nuh. Lakini ukiangalia pia watu wa Adi, watu wa Adi nao waliwakadhibisha manabii wao. Idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun, Mwenyezi Mungu anakumbusha ndugu yao Hudi alipowaambia, na Hudi hapa ameitwa ndugu yao, lakini wale walikuwa si waumini. Hudi ni mu'min, lakini Mungu kamwita Hudi kwamba ni ndugu yao. Huu ni udugu wa kinchi kwa sababu wanaishi katika nchi moja. Watu wa Thamud, kadhabat Thamudul mursalin, watu wa Thamudi nao waliwakadhibisha manabii, waliwafanya kuwa ni waongo. Idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, alipowaambia ndugu yao Saleh, Na Saleh hapa Mungu kamuita ni ndugu yao. Wale sio waumini, lakini Saleh ni mu'min. Wale wanaabudia asiyekuwa Mungu wa kweli, lakini Mungu amewaita ni ndugu yao. Watu wa Luti vile vile, Sodoma na Gomora, kadhabat qaumu Luti almursalin, watu wa Luti waliwakadhibisha manabii wa Mwenyezi Mungu. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, Mungu anakumbusha ndugu yao Luti alipowaambia hivi, nyinyi hamumchi Mungu? Mnafanya mambo haya ya ubaradhuli, mambo ya kuendeana wanaume kwa wanaume. Luti ameitwa kwamba ni ndugu yao. Ndugu zanguni, nimetoa aya hizi nataka kuonyesha kwamba Qur'ani inakiri kwamba tuna udugu sisi wa namna mbalimbali. Udugu wa imani ni tofauti, lakini tuna udugu al-insania, udugu wa kibinadamu, na tuna udugu alwatania, udugu kama nchi. Lakini pia udugu unaweza ukaenda zaidi ya hapo. Udugu unaweza ukaenda zaidi ya hapo. Udugu labda kwa sababu nyinyi ni majirani, mnakuwa ndugu kwa sababu ni majirani. Udugu kwa sababu mnaishi katika mtaa mmoja, mnakuwa ni ndugu kwa sababu mnaishi katika mtaa mmoja. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la udugu ni swala pana sana ambalo sisi tunasema, na huo ndio msingi wa maridhiano. Huo ndio msingi wa maridhiano. Juzi juzi hapa nilikuwa ninasikiliza klipu ya mtu mmoja alikuwa anazungumzia Waislamu kuwafutarisha Wakristo, yaani Waislamu kuwakaribisha Wakristo katika futari na kuzungumza maneno mabaya, maneno ya kuumiza, maneno ambayo ni dhahiri kwamba anatuharibia Uislamu wetu, kwa sababu Uislamu hakuna aya inayotukataza juu ya hilo wala hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu unakiri udugu wa kibinadamu na unakiri udugu wa kinchi, kwamba sisi ndugu zetu ni Wakristo na Wakristo sisi ni ndugu zao. Muislamu anapomwalika Mkristo katika futari, anachofanya Muislamu anamuonyesha Mkristo ustaarabu na uzuri wa dini yake. Na Mkristo anapokubali kumuitika Muislamu katika futari yake, anamuonyesha uzuri wa dini yake na ustaarabu wa dini yake. Si kwamba Wakristo tunapoalika katika futari wakaja tunadhani labda ni watu ambao hawajitambui. Hapana, wanachojenga ni mahusiano na wamefundishwa namna ya kuishi na watu vizuri, na ndivyo tulivyofundishwa sisi pia Waislamu. Chukulia kwamba umemwalika futari Mkristo alafu akakataa kuja, utajisikiaje? Au Mkristo ameandaa futari akakukaribisha wewe Muislamu, rafiki yangu njoo, nimekuandalia vile vitu vile vile, usio na wasiwasi, muogo wako, tambi zako, nini, kila kitu kipo. Ukasema hapana, na hali ya kuwa Uislamu wako haujakukataza, yule Mkristo atahisi vipi? Ni dhahiri kwamba mtakuwa mnajenga mahusiano mabaya. Sasa unapozungumza kwamba ukaona ni ishu kubwa Muislamu kuwakaribisha wasiokuwa Waislamu au wasiokuwa Waislamu kuwakaribisha Waislamu katika futari, alafu unazungumza maneno unaupakazia Uislamu uonekane kama ni dini ambayo haina utu, dini ambayo haina ubinadamu. Mbona Uislamu kuna mambo makubwa ambayo umeonyesha namna ya kushirikiana na Wakristo kuliko futari? Wewe futari ndio unaona issue, ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anasema latajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku.
Utawakuta, hii ni Qur'an, utawakuta wale ambao wana uadui mkubwa na waumini wa Kiislamu ni Mayahudi na washirikina. Mayahudi na washirikina, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ndiyo maadui wakubwa wa Waislamu. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawakuta wale ambao wana mapenzi zaidi na waumini wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu kina nani? Anasema alladhina qalu inna nasara, ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Sasa Mungu anasema hao ndio utawakuta wana mapenzi na sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa nini? Dhalika bi anna minhum qissisinan wa ruhbanan, ni kwa sababu katika hao Wakristo kuna makasisi na kuna watawa. Wa annahum la yastakbirun, na wao hawatakabari wakiiona haki ya Mungu, hawatakabbar. Mungu anawasifia hao. Sasa kuwaita kwenye iftari yao kuna issue gani? Ikiwa Qur'ani yenyewe inawataja vizuri, wewe unawatajaje katika sura hiyo? Unataka kutuharibia nchi, unataka kuharibu mahusiano tuliyo nayo. Ni lazima tupeane amani, na katika mambo ambayo yanapelekea kupeana amani ni kualikana, ni kualikana. Na huu utamaduni utaendelea, na huo ndio msingi wa maridhiano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadi, Muislamu safi ni yule ambaye wanasalimika Waislamu, wanasalimika watu wote. Man salima an-nasa, wanasalimika watu wote kutokana na adha yake na ulimi wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Watu wote wape amani, mdomo wako usiwaite kwa maneno ya kuwaumiza, usiseme nao maneno machafu. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Haya sio ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unatuletea Uislamu huo wa hatari, unautoa wapi? Lakini katika Waebrania 12 mstari wa 14, Jesus, Yesu anasema ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Tafsiri yake, maana mimi natumia Biblia ya Kiarabu. Tafsiri yake, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sasa Mtume Muhammad anatuambia hivi, Masihi Jesus anatuambia hivi, wewe unatuambia issue ya iftari tusikae pamoja mzee? Mbona unatuharibia? Dini zetu zinatufundisha mahusiano, wewe unataka utugawe tukae mbali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, huyu ni mwanachuoni mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, anasema alhiwari baina taqarib almadhahib wal adyan min aham al-ashya. Alhiwar baina taqarib almadhahib wal adyan min aham al-ashya, kuzungumza, kujadiliana juu ya kuleta madhehebu zetu ziwe karibu na dini zetu ziwe karibu, kufahamiana ni katika mambo muhimu sana, hasa katika ulimwengu tulio nao. Na huu ndio msingi wa maridhiano. Unapouliza kwamba hiyo jumuiya ya maridhiano mnaridhiana kitu gani? Mzee, tunaridhiana kupeana amani na mahusiano tulio nayo, si katika dini zetu. Katika ibada kila mtu ana namna ya kumwabudu Mungu. Hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ametutengenezea maridhiano ya kisiasa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba aweze kuishi vizuri na wanasiasa wenzake. Hii nchi yetu sote. Kwa hiyo mama ametumia hikma ya maridhiano ya kitaifa. Usipoleta maridhiano ukajifanya wewe ni mtemi tu fulani ukakandamiza wenzako, ndio yale kuleteana mateso. Watu wanalia tu ndani ya nchi, wengine hawana amani, wanajiona wageni ndani ya nchi yao. Lakini ukileta maridhiano kama ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyaleta, huu ndio uelewa wa kupita kiasi katika utawala. Ni lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye naye ametuletea maridhiano ya kitaifa, ya kisiasa. Ni jambo jema sana. Lakini pia Uislamu, nataka nimwambie huyu jamaa wa iftari huyu, Uislamu umekwenda mbali zaidi. Hiyo ni issue ndogo sana ya iftari. Kama Uislamu umeweza kuruhusu Muislamu kuswali kanisani, someni vizuri masala haya, nitawasomea. Inazungumzia hukumu salatul muslimina fil kanais, hukumu ya Muislamu kuswali katika makanisa. Na hii fatwa ameitoa Dr. Shauqi Ibrahim Allam, mufti wa Masri. Na tunajua Misri ndiyo qiblatul ilmi, ndiyo qibla cha elimu ya dini ya Kiislamu ni Masri, Azhar Sharif. Anasema bi anna salata almuslimu fil kanisati jaizatun shar'an kaghairiha min buqa'i al-ard. Kuswali Muislamu kanisani kuna juzu kisheria kama kunavyojuzu katika maeneo mengine katika ardhi hii. Wa ajma'a al-ulama ala sihhatiha bishuruti al-mu'tabara fi sihhati as-salah, na wanawazuoni wamekusanya juu ya kusihi kwake sharti zenye kuzingatiwa katika kusihi kwa hiyo sala. Idh hiya dakhilatun fi umumi man tanna Allahu bihi ala hadhihi al-umma al-muhammadiyya, na hii ni katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa ummati Muhammad, min annahu ja'ala laha al-ard kullaha masjidan, kwa sababu Uislamu umejalia ardhi yote hii kuwa ni msikiti. Waqad tabaqa dhalika al-ulama salafan wa khalafan wa rakhasu fihi ibaru al-qurun, na kwamba wamelitabiki hilo wanazuoni wa zamani na wa sasa juu ya ruhusa hiyo kwa kuzingatia karne mbalimbali. Akasema wa amma warada min imtina'i ba'd as-salaf 'an as-salati fil kana'is fa innama huwa liwujudi at-tamathil. Ama baadhi ya wanazuoni ambao wao waliona kwamba haifai kuswali katika kanisa ambalo ndani yake kuna sanamu, wakasema wa huwa mahmulun ala al-karaha la ala at-tahrim, lakini hilo pia linachukuliwa juu ya karaha tu, lakini si haramu. Yani kwa ujumla wake kwamba Muislamu anaweza akaswali kanisani kama kanisa lina sanamu, si haramu ila ni karaha. Lakini lile ambalo halina sanamu kabisa, unapiga dhuhuri yako na asri yako kwa kwenda mbele. Lakini wakazungumza wanawazuoni kwamba jambo hili si kwa maana ya tikrar, iwe sasa kila siku Sheikh Jalala unaonekana kanisani pale kwa kalata, adhuhuri umekwenda, alasiri umekwenda, sasa wewe unataka kupora kanisa la watu. Hii kwa maana ya kwamba imetokea kwamba labda umeenda kufanya mazungumzo na askofu pale nyumbani kwake, kanisani pale, maana si kama viongozi wa dini tunaweza kwenda kuzungumza, adhuhuri ikakukuta pale, adhuhuri ikakukuta pale, Fa ainama adrakatka sala fasalli, ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala popote inapokudiriki basi sali. Ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, Mtume anasema nimejaliwa mimi ardhi yote hii kuwa ni tahara na ni mahala pa kuswalia. Sasa haya maneno ni maneno ya kisomi, ni maneno ambayo watu wasikurupuke tu. Sasa ikiwa kwamba uko mlango wa kujuzisha Muislamu kuswali kanisani endapo swala itamkuta hapo, wewe unakuja kuzungumzia mambo ya iftari? Mbona unazungumzia vitu katika viwango vidogo eh? Sasa huo ni Uislamu, lakini si Muislamu tu kwamba anaweza ikimkuta sala akaswali hapo, kwa maana ataelekea kibla atasali hapo katika kanisa. Lakini upande wa pili, wafdu Najran, wafdu Nasara Najran, Wakristo walisali katika msikiti wa Mtume Muhammad. Wakati Wakristo walipokuja kwa Mtume pale Madina na mavazi yao wameingia pale, wakaingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa baada salati al-asr. Katika kujadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafika wakati fahanat salatuhum, yani ule wakati wa sala zao ukakaribia. Faqamu yusalluna fi masjidihi nahwa al-mashriq, wakasimama kuswali katika msikiti wa Mtume upande wa mashariki. Wakatokea baadhi ya Waislamu wanataka kuwazuia wale Wakristo kuswali pale katika msikiti wa Mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhum, Mtume akawaambia waacheni. Fastaqbalu al-mashriqa fasallu salatahum, wakaelekea mashariki, wakaelekea Jerusalem, wakasali sala zao pale ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haleluya, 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 haleluya. Ha? Yuhallilun. Sasa hivi vitu jamani, msimchukie tu Alhadi, mimi nasoma hivi vitabu. Sio kama yule si Alhadi atumuelewe yule Muislamu Mkristo. Ni vitu vipo, tusome vizuri, chuki tuweke pembeni, lakini elimu na Uislamu wetu tusiuharibu. Sasa ikiwa Uislamu katika mambo makubwa haya unayazungumza hivi, wewe ndugu yangu unaona ishu kuwakaribisha watu kwenye iftari? Huu ndio msingi wa maridhiano na msingi wa amani. Kwa hiyo dini zetu zote zinatuelekeza hivyo. Dini zetu zote zinatuelekeza hivyo, tujenge amani. Jumuiya ya maridhiano si dini mseto kama wengine wanavyosema, si dini mseto. Hapana, hatuna mseto sisi, kwa sababu Wakristo wenyewe hawezi kukubaliana mseto na sisi, na sisi hatuwezi kukubaliana mseto na wao. Inawezekana? Hatuna dini mseto. Lakum dinukum, ninyi mna dini yenu, mna namna ya kumtafuta Mungu, na sisi tuna dini yetu, tuna namna ya kumtafuta Mungu. Mtoto wa mkulima, mtoto wa mkulima, mlezi wetu, ni kuombe sasa uje useme lolote kama mlezi wa jumuiya hii. Sisi vijana wako na wanajumuiya ya maridhiano tuko tayari kukusikiliza. Karibu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.